Morogoro. Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji Balozi Ally Abeid Karume amesema serikali itashirikiana na wadau wa ndani na nje ya nchi kuwekeza katika sekta ya mawasiliano kwa elimu ya juu ili kuendana na kasi ya uchumi wa viwanda. Balozi Karume amesema hayo kisiwani Unguja wakati wa ufunguzi wa mkutano wa vyuo vilivyopo katika mtandao wa Cisco. Tuungane na Somu Mavura kwa taarifa zaidi.
Karne ya 21 ya maendeleo ya sayansi na teknolojia, suala la mawasiliano limeshika kasi katika sekta zote kuanzia majumbani, kazini na hata katika viwanda. Visiwani Zanzibar, suala la mawasiliano limepewa kipaumbele ambapo umejengwa mkongo wa taifa ili kuboresha mawasiliano nchini. Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji Balozi Ally Abeid Karume amesema serikali ipo tayari kushirikiana na wadau mbalimbali katika mawasiliano.
Sisi tunataka kujenga uchumi wa kisasa, tunajitahidi Zanzibar isiache nyuma, lakini mtapokuja kuzungumza kwamba katika mambo ya mawasiliano haya Zanzibar wako wapi, basi nataka na sisi tuwe angalau katika top 10 wa dunia.
Kwa upande wake, mwakilishi wa chuo cha mtandao cha Cisco amesema teknolojia ya mawasiliano ni muhimu kwa wanafunzi wa elimu ya juu.
So it's not just about Zanzibar, but any nation that requires.
Sio tu Zanzibar, nchi yoyote inahitaji kuwa na ujuzi ili kuweza kujenga uchumi wa nchi.
Dr. Hussein Hamisi Shaban ni mkuu wa shule ya elimu endelevu na utaalamu katika chuo cha taifa cha Zanzibar SUZA, na Dr. Tabu Kondo wanaeleza umuhimu wa teknolojia ya mawasiliano kuelekea uchumi wa viwanda.
Kuwaelimisha wananchi wa Zanzibar kwa kupitia skuli yetu ya elimu endelevu na utaalamu ili wapate kuweza kufanya kazi kwenye vifaa ambavyo vinatumia hii teknolojia ya Cisco.
Kwa sababu kwa kupitia hii teknolojia, maana yake watu wanaweza wakajifunza viwanda vilivyokuwepo na changamoto zilizopo kwenye hivyo viwanda, ili wao pia waweze sasa kuja na wanapoanzisha viwanda, maana yake wao wanajua waanzishe viwanda kwa staili vya aina gani, waanzishe viwanda vya aina gani. So kama hujajua wenzako wamekwamia wapi, maana yake na wewe unaweza ukaanzisha hicho kiwanda ukafanya nini, ukakwama. Lakini pia inaweza ikawasaidia kujua malighafi ziko wapi na soko liko wapi.
Kutoka Zanzibar, Saumu Mavura, TBC.